Bwana mtazamaji wa hichi kinachoendelea, hizi ni hamasa za klabu ya Simba maeneo haya katikati jiji la Dar es Salaam, soko la Temeke ama soko la maeneo karibu na hospitali ya Temeke, na hao ni wa mashabiki wa klabu ya Simba waliojitokeza wakiongozwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally, semaji la Kafu. Unaweza kusema hii ni paredi maalum kabisa ambayo inaongozwa na viongozi waandamizi wa klabu ya Simba, viongozi wa matawi kutoka matawi mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wakiwa wanajiandaa kwa mchezo mkubwa wa siku ya Jumapili ambako utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Waarabu kutoka nchini Libya waite Al Ahli Tripoli, mchezo ambao utakuwa na marejeano, na ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza tayari ulimalizika kwa suluhu ya 0-0, na hiyo ni ishara tosha kwamba Simba wanajiandaa kwenda kufanya kitu ambacho watu wengi wanakitarajia kuiona Simba ikipata matokeo chanya, lakini pia Simba ikienda hatua ya makundi, hatua ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia unaona umati wowote ukitizama ule umati wote unavyoonekana hapa, hii ni katika ile hali ya kuanikiza furaha ya mashabiki wa Simba baada ya taarifa kumea ama taarifa kuenea ama taarifa kuzuka ya Elia Mpanzu, mshambuliaji wa pembeni na mshambuliaji wa katikati, wakati mwingine mchezaji bora kutoka nchini DR Congo, kusemekana kwa asilimia 99 amesaini kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi waite mnyama Lunyasi Simba Sports Club iliyo chini ya bilionea kijana Mohamed Dewji Mo. Na sasa inasemwa sana kwamba Elia Mpanzu miaka mitatu amesinya kwenye klabu ya Simba, na inawezekana sana dirisha dogo la mwezi Januari Elia Mpanzu akaonekana ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Tutakwenda kuzungumza na wadau ambao wapo maeneo haya, tutakwenda kuzungumza kina Kisugu, tutakwenda kuzungumza na Pasi Milioni na kina K Mziwanda, watuambie namna ambavyo wanajiandaa kama ni kweli kumpokea Elia Mpanzu, winga maestro kabisa huyu fundi wa boli ambaye inasemwa sana na vyombo vya habari vimekuwa vikimzungumza kwamba kuna uwezekano mkubwa sana katua unyamani naye akawa mnyama wa miaka mitatu. Lakini pia nazungumzwa kwamba klabu ya Yanga na wao pia wametia mkono, wametia mguu wakiwa wanahitaji huduma ya Elia Mpanzu, lakini inaonekana uongozi ama management ya Elia Mpanzu wako tayari kufanya kazi na Simba zaidi kuliko klabu ya Yanga, kwa sababu tayari Simba ameonyesha mara kadha wa kadha wakiwa wanamhitaji zaidi. Hapa unaweza kuona namna ambavyo hali ilivyo, na hii ni ishara tosha kwamba mnyama yupo kwenye mawindo makubwa ya kumtafuta Al Ahli Tripoli kutoka nchini Libya, na tayari tumeona mabouncer wameingia. Timu hii kutoka Libya imekuja na watu wa kulinda usalama wao maarufu kama mabouncer, wale watu ambao wamejaajaa misuli, na hiyo ni katika hali ya kujiweka sawa sawa kwenda kumkabili klabu ya Simba, na unajua ugumu na uzito wa klabu ya Simba. Sasa kuna mambo yanazungumzwa, endapo Elia Mpanzu atatua klabu ya Simba ni nani atatoka kafara katika wachezaji 12 wa klabu ya Simba wa kigeni ambao wanasomeka kama msimu wapo. Inazungumzwa sana golikipa kutoka nchini Morocco mwite Ayubu Lakred ambaye kwa sasa anajiuguza akiwa na majeraha, ndio mlengwa nambari 1 kutoka. Baada ya hapo jina lake litaingia jina la Elia Mpanzu. Ikumbuka klabu ya Simba mpaka sasa ina wachezaji 12 wa kigeni. Swali, Elia Mpanzu akiingia anatoka nani? Ndio swali ambalo watu wanajiuliza. Lakini maeneo haya ya Temeke, maeneo ya Mbagala, maeneo ya Kibaha maili moja, pamoja na maeneo ya soko la Karume sokoni ambao klabu ya Simba wamefanya hamasa. Wadau wengi wa klabu ya Simba wanaonekana kutamani kumuona winga tele za Elia Mpanzu akijiunga na kikosi chao, hivyo kwenda kuwa na kikosi bora zaidi. Lakini pia wao wanaamini Ayubu Lakred ndo anatakiwa kutoka ili kumpisha Elia Mpanzu, na inasemwa kwamba dili la Elia Mpanzu Mo Dewji, tajiri mwenyewe Mo Dewji, yeye ndio amekwenda kulisimamia na kulihakikisha la kwenda kutokea. Sasa Simba wanaendelea kujiweka sawa sawa, na kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids amekuwa na uhitaji wa mchezaji wa kariba ya Elia Mpanzu. Kwa hiyo Ayub Lakred inasemekana anaweza akampisha Elia Mpanzu, lakini pia ukiacha hivyo inasemwa kwa mbali pia Fabrice Luamba Ngoma, Elia Mpanzu inasemekana pia Fabrice Ngoma naye pia kama itashindikana kimkataba kumuondoa ya Lakred, basi Fabrice Luamba Ngoma hana maisha marefu sana chini ya uongozi wa kocha Fadlu Davids. Sasa nataka nikazungumze.
Wamesema Jumapili wanakaanga Al Ahli Tripoli, na kama tunavyowaona wamekuja na mabodyguard wa kuwalinda.
Jumapili karibu Taifa. Njoo Taifa bure, tunakulipia tiketi. Tunakulipia tiketi. Ah, wala Tunakulipia tiketi njoo.
Wamekuja na mabodigadi kwa sababu walichokifanya wenyewe wanakijua, ila kutokana na Tanzania nchi ya amani, sisi tunaenda kiamani.
Tunakulipia tiketi. Tunakulipia tiketi njoo. Kiamani.
Sawa.
Bwana hamna anagombana.
Wale wamekuja na mabodigadi wao, lakini ndugu zetu wacheze mpira.
Hamna anagombana. Hamna anagombana.
Wacheze
Bwana Yanga vipi,
Hamna
mpira.
anatoboa na CD?
anagombana.
Hawa
Mechi ya kesho Yanga.
Yanga anatoboa yeye na CD.
Yanga kesho anatoboa kwa sababu wale hawajui mpira. Sawa. Wale Yanga kesho anapita. Sawa. Ila karibu Jumapili uangalie burudani. Ukitaka burudani njoo Jumapili.
Jumapili kuna kitu gani special kitachonivutia mimi nitoke nyumbani kwenda kwa Mkapa kuangalia mechi? Vitu vitatu naomba nitajie.
Vitu vitatu. Kwanza utaangalia mpira mzuri, burudani pasi. Jambo la pili, ushindi. Hafu jambo la tatu njoo muangalie golikipa, unamjua nani? Spider. Spider Kamara Balaa akasome.
Hebu nipe ubora wake kwanza kwa uchache.
Kwa uchache Hakuna kumfikia Tanzania.
Kia hapa Tanzania.
Kwa Tanzania hakuna golikipa kumfikia.
Hata Diarra.
Diarra akasome. Kamara hatari. Mpaka mabomu anadaka. Mpaka mabomu anadaka. Mabomu anadaka na raucha kule kule alipotokea.
Kamara.
Mabomu anadaka na raucha alipotokea. Kaka, unasemaje? Unasemaje? Diarra Kilema. Unasemaje? Diarra Kilema. Wewe unasemaje? Mwandazimu yule. Njoo huku.
Unamzungumzia golikipa kubwa.
Diarra mwandazimu yule.
Sweeper.
Maneno ya Mungu. Njoo, njoo.
Unamzungumzia nani?
Spider huwezi kufanisha na Diarra.
Kwa nini?
Diarra nani kwa Spider?
Spider mwamba.
Yule mnyama mwache. Kuna mseka na 500,000 mkononi kamletea mwamba mmoja, kamletea 500,000 Spider. Peke yake. Tanzania hakuna kama yeye.
wenyewe wanagombana. Simba kwa Simba.
Kama Spider kwa Simba. Wote kama Spider Simba.
Ngoja nimwambie kitu.
Yule anaitwa Spider.
Unajua tunapozungumza mpira, unapozungumza football.
Yule Spider.
Football.
Sasa hivi tunazungumza modern football, au sio? Tunataka magolikipa ambaye ni sweeper golikipa.
Na wenzetu wametukimbia kusudi kuweka mechi taifa, washabiki hawana, ataenda nani?
Ushanielewa? Tunataka golikipa ambaye yani timu yeye atakuwa anaisaidia timu kucheza.
Taifa hawezi kucheza mechi mbili babu.
Ngoja kwanza.
Huwezi kucheza mechi mbili.
Tulia kwanza, ngoja. Tunataka golikipa ambaye atakuwa anaisaidia timu katika mambo mawili au matatu. Sawa? Golikipa sio kudaka tu. Sometimes timu inakutegemea golikipa ndio uwe unaanzisha mashambulizi. Ushanielewa? Timu imeelemewa, mabeki wameelemewa. Beki unakuta elewi pasi apige wapi. Unakuta anabutua. Inatakiwa golikipa uwe msaada kwa timu. Unapewa mali, weka mguuni, cheza, tucheze.
Umezungumza kitaalamu.
Ndio.
Wote wana karakta za kucheza, wote ni wanaongea, wote wanapanga ukuta.
Ndio.
Wewe kwako Diarra na Kamara, nani golikipa bora kwako kwa namna ambavyo umewaangalia?
Unajua mimi ni shabiki wa Simba, ila naomba nikwambie ukweli. Ukweli wangu ni upi? Kuhusu Diarra ameshatuonyesha. Sio, unanielewa? Ni kwa mfano Clatous Chota Chama na Debora Fernandes Mavambo. Sawa? Unapozungumzia Chama, Chama ameshaonyesha vitu vingi kwenye ligi. Chama ameshafanya vitu vikubwa, si ndio? Kwa hiyo Kamara, mimi ninachosema, mimi Kamara anatakiwa apewe muda zaidi. Huenda ana vitu vingi vikubwa kuliko Diarra, lakini kwa wakati huu ni kitu kigumu au ni kitu kibaya kumhukumu Diarra na kumpa credit kubwa Kamara, kwa sababu Diarra ameshaonyesha tayari. Kwa hiyo ni wakati wa Kamara naye kufanya nini? Kuonyesha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi hapa, mimi nasema Diarra bado anamzidi vitu vingi Kamara. Lakini hebu tupe muda nafasi, tumpe muda Musa Pimpin Kamara. Huenda ana vitu bora zaidi na vitu vikubwa kuliko kwa Djigui Diarra.
Kamara fundi. Yote sasa kwa fundi.
Sikuongea pumba, nimeongea kiufundi. Nilichoongea mimi nimeongea kiufundi zaidi. Diarra sio mbaya na Musa Pimpin sio mbaya. Ila maana yangu ni nini? Pimpin Kamara ndio msimu wake wa kwanza, si ndio?
Sisi tunacheza poa tu.
Lakini Diarra ana msimu zaidi wa tatu huu saizi yupo hapa. Diarra ameshaonyesha vitu vingi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni the best, no doubt. Diarra the best goalkeeper. Ni sweeper, goalkeeper anapiga pasi. Goalkeeper ambaye anaweza akapiga pasi mita 20 25 na ikafika. Huyo ni goalkeeper sweeper. Lakini Kamara, hebu angalia uchezaji wake. Kwanza ni goalkeeper ambaye timu inakuwa haipati pressure kucheza. Mabeki wanakuwa hapo comfortable muda wote. Pasi tumepoteza, tumefanya, tumekaba. Kwanza na goalkeeper tucheze na wanacheza, hakuna shida. Lakini Diarra ameshaonyesha tayari. Kwa muda huu, hebu tupe muda nafasi, tumwache Kamara. Kamara anakuja kuwa best kuliko Diarra. Tunza haya maneno. Hii clip naomba tunza. Sure.
Asante.
Naitwa.